Zata palaza. Weka mkono hapo. Oh. Nafsi yako naitoa mahali imeshikiliwa. Kuna wakati nafsi yako ikishikwa unakuwa sio wewe. Nafsi ya mtu ikishikwa unaweza kufanya kitu mpaka yeye mwenyewe anashangaa. Amefanya nani kama amefanya yeye. Nafsi yako naifungua kwa jina la Yesu. Naitoa kwenye shimo lisilo na maji. Wewe. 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 Namtaka huyu. Namtaka huyu. Namtaka huyu. Namtaka huyu. Huyu. Nafsi yake. Nafsi yake. Kwa nini kuishikilia nafsi yake? Kwa nini kuishikilia nafsi yake? Kwa nini kuishikilia nafsi yake? Nafsi. Unamfanyia maamuzi. Kamata wewe. Kamata. Kamata. Watu wakisema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Nafsi ya mtu iliyoshikiliwa. Hakuna jambo lililo gumu la kumushinda. Unaweza, unaweza. Oh. Unaweza. Unaweza. Nafsi ya mtu ikishikiliwa akafanya vitu ambavyo hataki kufanya, anakumbuka ameshafanya, kwa sababu nafsi yake imeshikiliwa. Ni kama mtu aliyefungwa nira anafanya vitu kwa kuamriwa, anakumbuka baadaye, anajuta, kwa nini nilifanya hivi? Ila leo hii nafsi yake inafunguliwa. Sema amina. Unasema
Huwezi.
siwezi. Nafsi yako imepeleka wapi?
Huwezi.
Nafsi yako imepeleka wapi?
Kuna vitu mamake, kuna vitu walimfanyia mamake, walimfanyia mamake, familia yao, familia yao.
Eh? Kuna vitu walimfanyia mama yako, familia yao, walimfanyaje?
Mamake ni mbishi, alikiuka kila tunachokisema.
Hmm? Alikiuka mama yake, mkaamua kuja kwa huyu.
Mamake ameshindwa, mamake ameshindwa, ameshindwa mamake.
Hmm? Eh. Ameshindwa. Ameshindwa.
Sasa tunakuja kwa mtoto wake, yeye tulimwambia huyu mtoto atazaa kila sehemu, atazaa kila sehemu, atazaa ovyo.
Kwa mtoto wake. Eh. Hata atazaa kila sehemu. Mlimwambia.
Sasa tuweka ushirikiano na sisi, na ndio maana tunamaliza kila kitu, utabaki maskini.
Na ndio. Eh. Kila kitu.
Tumeshampa pigo la kwanza, tumemua mnyama wake, tumemua mnyama wake.
Eh. Me? Me mnyama?
Kupitia huyu mtoto, hela walizozipata walizomtolea mahali, yeah.
Eh. Mmemua mnyama.
Tumenunua ng'ombe, tumemua mnyama. Sasa hivi mama yake yuko hospitali anamuuguza baba mdogo wake. Sasa tunaenda kumua ng'ombe.
Mua
Wamemuua ng'ombe.
ng'ombe. Nani yuko hospitalini? Eh? Nani yuko hospitalini?
Babake mdogo na mama.
Wanaumwa. Ndio nyie. Nyie ni akina nani?
Sisi ni watu ambao tumetoka mbali.
Eh? Na?
Tumetoka mbali.
Na?
Tumetoka mbali.
Umetoka mbali wapi?
Hakujulikani.
Hamjulikani eh?
Hakujulikani.
Leo mtajulikana wote.
Mamake tumemshinda.
Eh?
Mamake tumemshinda.
Eh. Mamake ameshindwa. Mmemshindaje mamake?
Anajifanya ni mtu wa Mungu.
Eh?
Anajifanya ni mtu wa Mungu.
Ni mtu wa Mungu. Kwa mkamua mje kwa mtoto. Nyosha mkono sema, "Ee Bwana Yesu. Watoto wangu watakuwa salama. Watoto wangu watakuwa salama." Kuna vita unaipitia sio ya kwako, ni ya mama yako, ni ya wazazi wako. Lakini usiogope. Sema tena amen. Sema tena amina. Leo vita hii Mungu anakwenda kuingilia kati. Sema tena amen. Ungempigia Yesu makofi glory. Sikiliza, maandiko yanasema wamemeza mali watazitapika. Wanasema wametoa mahali ng'ombe, ng'ombe ameua. Wewe unasema ng'ombe amekufa tu. Sikiliza wewe. Sikiliza. Mtachimba shimo, mtatumbukia wenyewe. Wakati nikimwambia naona nafsi yake imeshikiwa mahali, anafanywa maamuzi. Ila leo nafsi yake itarudi. Sema tena amen. Lile jiwe litapasuka, nafsi yake itatoka ndani ya jiwe. Sema tena amina. Na ule mti utapasuka, wazazi wake wanaoumwa watapona leo leo. Yaani leo leo wanapona. Sema tena amina. Wangapi unaamini? Mpigia Yesu makofi kidogo. Pora basheka. Anatamani kulirarua hapa lakini hawezi. Sema amen. Yaani habari ndio hii kwamba jiwe litapasuka, nafsi ya binti itatoka, hatafanywa maamuzi tena, atatoka mikononi mwao tena kwa jeuri. Sema kwa jeuri. Nasema sema kwa jeuri. Sema kwa jeuri. Wana wa Israeli walitoka kwa Farao kwa jeuri, na wewe utatoka kwa jeuri mikononi mwa adui kwa jina la Yesu. Nasema utatoka kwa jeuri. Anatoka kwa jeuri. Walio wagonjwa wanapona sasa hivi. Wewe umechelewa. Wewe umechelewa.
Wamerudisha leo hospitali mara ya tatu.
Sasa hivi wanapona.
Ishi.
Imeandikwa Zaburi 107:20, ulituma neno. Sema tena amen. Neno ni mshale, sema amina kwa Bwana. Kama vitu viliumbwa kwa neno, tunatuma neno la uponyaji. Sema tena amina. Tena sikiliza, hiyo hospitali wanapata bonus kwa sababu ya hao, na wengine wanapona kwa ajili yao. Ungempigia ya raba seta ya mada. Aya, ngoja nikae huku juu. Ngoja nikae huku. Nasikia amepata hasira ya ajabu sana sana, kwa sababu adui anakwenda kupata hasara sana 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 sana, na chochote kilichokufa kitarudishwa mara saba. Aya. Kuna mtu hujaelewa kabisa, hujaelewa, umechemka, umechemka, umechemka. Zitakaparaze paradia. Ninaona wagonjwa wanapona, wanafunguliwa. Imeandikwa Zaburi 104 mstari wa 4, huwafanya malaika zake kuwa kama upepo, watumishi wake moto wa miali. Tayari wanapona, wanafunguliwa, wanawekwa huru, wanarudi tena nyumbani. Na pale nyumbani kwao, kwenye mlango wa kuingilia, kwenye kile kitanda chao, tayari ukombozi unapita tayari. Mtego wako umeteguliwa pale nyumbani kwao.
Umeona hiyo? Mtego wako umeteguliwa pale nyumbani. Ile pembe imekatwa, haipo tena. Angalia. Haipo tena, pembe imekatwa. Ile pembe imekatwa. Angalia, tayari imekatwa. Ay. Mkitoka hapa mwapigie simu bwana Miradi ghafla. Pembe imekatwa. Tayari analia imekatwa. Na hiyo pembe naichoma moto.
Moto unawaka. Kera wa Satani. Moto unawaka tayari. Amepata hasara. Analia. 1 2. Analia. Analia tayari. Umepata hasara. Tayari umepata hasara. Umepata hasara. Umeishiwa tayari. Umepata hasara tayari. Uwe kipofu na usione tena. Pigia Yesu makofi.
Wapigwe asipigwe.